Anasema kuna mwanamume amenioa halafu akaritadi, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo huyo mwanamume akishakurtadi, ndoa yetu iko namna gani? Tumwambia huyo mwanamume alioritadi mwanzo pale pale akirtadi tayari ndoa yao yakatika, wanafaa kufarkanishwa na mwanamke anafaa ajitoe katika hiaza au katika ukaribu wa yule mwanamume ambaye kwamba alikuwa ni mume wake lakini amertadi, kwa sababu katika sheria ya Kiislamu mwanamume akirtadi pale pale ndoa yake huvunjika baina yake na yule mwanamke, isipokuwa kama yule mwanamume atatubia kabla mwanamke hajamaliza eda, basi ndoa yao itaendelea. Lakini kama mwanamume atartadi kisha akae asitubie mpaka mwanamke amalize eda, ndoa huwa ndio imefanya nini? Imekwisha. Wala mwanamke hafai kukaa naye mwanamume kama huyo. Kwa hiyo tupenda kumwambia huyu ukhti yetu, maadamu huyo mwanamume amertadi, epukana na yeye, kaa kando na yeye, hafai kukugusa wala hufai kuwa karibu na yeye, kwa sababu hiyo ni laana na hiyo ni hatari kubwa kukaa na mtu ambaye kwamba amertadi, kukaa naye karibu. Kwa hiyo kama tulivyosema, kule kurtadi kwake tu ndoa ilivunjika, lakini kama atarudi wakati inapokuwa mwanamke hajamaliza eda, akatubia na akapiga shahada tena, ndoa itaendelea, wala sio lazima kufungishwa tena. Lakini kama atakaa hatorudi nyuma na hatotubia mpaka mwanamke amalize eda, basi ile ilikwisha. Katika kumrudia, hayo ni masala mengine. Wallahu a'lam.